Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Iwe kwenu.
Naomba tuketi. Mungu ni mwema kila wakati. Tumshangilie Mungu kwanza. Mhashamu Baba Askofu Flavian Matindi Kassala, askofu wetu wa jimbo la Geita, mapadri, watawa wa kike na wa kiume, makatekista, wanakwaya, halmashauri ya walei, vyama vya kitume na kwa namna ya pekee waimarishwa, watumikiaji, wakina mama, wakina baba, wageni wetu na watu wote wenye mapenzi mema. Tumsifu Yesu Kristu. Siku ya leo ni siku ya furaha kwetu katika parokia yetu ya Maria Immaculata Bomani Sengerema. Tunayo furaha kwamba tumempata mgeni Baba Askofu. Siku hii tulikuwa tumeiandaa na tulikuwa tunaisubiri sana kupokea mgeni huyu baba yetu.
Na ndani ya ibada ya misa leo tunaadhimisha Dominika ya 11 mwaka A wa kanisa wa liturujia, na pamoja na Baba Askofu tutasali, lakini vile vile ndani ya ibada ya misa tutamuomba Baba Askofu atoe sakramenti ya kipaimara kwa vijana wetu 83. Kwa Baba Askofu, tunakushukuru kwa kufika katika parokia yetu na tunakukaribisha sana katika parokia hii. Hii parokia ni ya kwako. Ndugu zangu, napenda kuwajulisha kwamba Ijumaa tuliadhimisha sikukuu au sherehe ya Moyo Mtakatifu wa Yesu katika kanisa, na hiyo siku Baba Askofu aliadhimisha miaka 10 ya uaskofu. Naomba tumpongeze. Na sisi mwakani, Baba Askofu, kama unavyojua, sisi wanaparokia ya Bomani mwakani tunaadhimisha miaka 10. Mnatambua kwamba hii ni parokia ya kwanza mara baada ya Baba Askofu kupata uaskofu alifungua parokia hii rasmi, tena ni ya kwanza kwake. Kwa hiyo ameshaadhimisha miaka 10, sisi mwakani miaka 10 ya parokia. Kwa hiyo tujiandae vizuri, tutamwalika tusali naye, na itapendeza hata siku hiyo tuwe na sakramenti ya kipaimara pamoja na sherehe tutakayokuwa naye mwakani. Kwa hiyo tuendelee kusali na kuombea parokia yetu na kuendelea kumwombea Baba Askofu utume mwema. Basi tuendelee kutunza imani yetu na tuimarishiwe katika imani.
Tukiri sasa dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tunakuomba uwe radhi kutumiminia Roho wako Mtakatifu, ili sisi sote tunaotembea katika umoja wa imani na tumeimarishwa kwa nguvu za mapendo yake, tufike kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, anaishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Na kuwaarifu wana wa Israeli maneno haya: mmeona jinsi nilivyowatendea Wamisri na jinsi nilivyowachukua nyinyi juu ya mbawa za tai, nikawaleta ninyi kwangu mimi. Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila ya watu wote. Maana dunia yote pia ni mali yangu, nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Neno la Bwana. Mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba kiitikio. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Kiitikio. Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi. Kiitikio.
Somo la pili. Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi, sura ya 5 aya ya 6 hadi ya 11. Wapendwa, hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, lakini yawezekana mtu kuthubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Basi zaidi sana, tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, Zaidi sana, baada ya kupatanishwa, tukaokolewa katika uzima wake. Wala si hivyo tu, ila pia twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumeupokea huo upatanisho. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Mathayo. Sura ya 9 aya ya 36 hadi sura ya 10 aya ya 8. Yesu alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kuwapoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na majina ya hao mitume 12 ni haya: wa kwanza Simoni aliyeitwa Petro, na Andrea nduguye, Yakobo wa Zebedayo na Yohane nduguye, Filipo na Bartolomayo, Tomaso na Matayo mtoza ushuru, Yakobo wa Alfayo na Tadayo, Simoni Mkananayo na Yuda Iskariote, naye ndiye mwenye kumsaliti. Hao tenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Samaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo alipotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure. Neno la Bwana.
Na tunakaa tunaridhika. Wako waliorudi nyuma katika jumuiya zetu, wako wenye mahangaiko tu, yani amepoteza mwelekeo, lakini anataka, ila anahitaji kuinuliwa hata kwa kidole kimoja kidogo. Hatuwapi kidole, lakini kuonyesha kwamba waathirika ni sisi, tunaweka pengine hata magenge ya kuwateta makatekista, viongozi wa halmashauri, jumuiya nzima. Yaani badala ya kumsaidia huyu wakati wa mahangaiko yake, tunasema subiri tu akifiwa, subiri tu. Na kweli anafiwa, mnaenda kujaza fomu asizikiwe mtu wake. Na kwa furaha nasema lete ni saini, asizikiwe. Ni msiba ambao tunapaswa kuwa nao wote na kujiuliza tuliweka juhudi gani kumsaidia huyu aweze kuvuka hali yake. Kwa hiyo utume huu wa kuongeza mavuno shamba la Bwana unakinzana na tabia yetu ambayo tunataka kujenga ya kudhani ni sifa kumkwamisha muumini kujiinua. Wengine tunasubiri wakati wa ndoa ya mwanae tunaandika. Na ndio maana mimi nilifika tukaongea na mapadri, tukasema binti wa miaka 35 anataka kuolewa Dar es Salaam, alafu sisi tunaanza kumfungia mama yake na baba yake walio hapa Bomani, eti binti ameolewa nje ya ndoa. 35. Hata wenyewe wazazi walikuwa naishi naye, unaweza ukamfunga wa 35 kwamba usitoke, usiende huko, usiolewe.
Mwambia mapadi tuhangaike na yule. Wazazi waacheni, ni mtu mzima. Lakini tulifikia mahali tukaliweka hilo kama furaha. Watu wananusa hata akiolewa Ulaya huko. Hakuja tu, shaolewa lakini hana ndoa. Miaka mingapi? 40. Sasa hawa wameenda huko. Sijui walitumiwa nani vitenge vya waksi, sijui na kwa hiyo wamepokea mahari. Wacha wale, si mali yao. Wamemlea mpaka miaka 40. Waende hivi hivi tu. Hivi hivi tu, wasile hata ka waksi kamoja. Wache wale. Na hata kama tumefikia mahali tumesema hata kama ng'ombe wachukue. Si ni hisani bwana. Hayo ni mambo ya kimila huko. Lakini tunachowapa sasa wajibu ninyi kama wazazi, hebu mfuatilieni, ikiwezekana afanyeje? Afunge. Lakini mkiwa kwenye maisha ya wokovu. Kwa hiyo hizo tamaa hizo za kutaka kukwamishana zinakwamisha mavuno. Ndugu zangu, ni Jumapili ambayo tunakumbushwa kila mmoja wetu. Kwanza, tumeokolewa, jieleza kama Kristo anatuma kusaidia kuokoa walio wa dhambi, wa kwanza wao ni mimi.
Na wewe unapaswa tukiwa wa dhambi.
Wajibu wako kwa nafsi yako. La pili, haitoshi kusema ni mimi. Toka nenda kwa jirani. Mavuno ni mengi, watendakazi mwombeni sasa Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika shamba lake. Ninyi wa kipaimara, kuanzia leo mwelewe ninyi ni watendakazi katika shamba la Mungu. Mkatende, mkamshuhudie Kristo, mkaishi sakramenti yenu vema kwa matendo, kwa matendo. Na hivi tunaimba hata watu waone matendo yenu mema ili wamtukuze nani? Baba yenu wa wapi? Wa mbinguni. Tunaimba daima. Kwa hiyo ninyi mwe sababu ya watu kumpenda Kristo, ninyi mwe watu sababu ya watu kumfuata Kristo. Tunawaombea Mungu Roho Mtakatifu awaimarishe, na sisi wote tuombe basi nguvu hiyo itusindikize. Tumsifu Yesu Kristo.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.